Mambo vipi ndugu mpenzi na mdau wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo bwana zimezidi kujikita katika masuala ya kiusajili, usajili mkuu hapa nchini Tanzania. Cha msingi basi, kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time, issue nzito ama issue nzima ambao bwana amezidi kujiri katika siku ya leo na kuzidi kusumbua vyombo vya habari vingi katika masuala ya michezo ni kuhusiana bwana na usajili wa klabu ya Simba Sport Club, ambapo Simba Sport Club leo hii tena wapo katika mwendelezo wa kuendelea kusajili wachezaji na kuendelea kuwatambulisha. Bwana wameweza kutambulisha baadhi ya wachezaji siku ya leo, ikiwa ni mwendelezo wao bwana kuweza kubadilisha baadhi ya wachezaji ambao wapo katika kikosi chao na kuweza kuleta wachezaji wapya. Sasa hii bwana imekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii mpaka kuweza kufikia hatua Haji Manara bwana ameweza kunyosha mikono kutokana na usajili wanaofanya klabu ya Simba. Ameweza kuwapongeza kwa usajili ambao wameweza kufanya wa Aziz Ki, ambao tayari wameweza kumtambulisha moja kwa moja kuanzia hapo jana, tukiwa na picha zikisambaa mitandaoni zikimuonyesha Aziz Ki. Sasa Haji Manara amesalenda kuhusiana na usajili huo ambao bwana aliweza kujitapa kweli kweli kwamba Simba Sport Club wajiandae bwana maumivu msimu ujao, kutokana bwana na kudai kwamba mchezaji Aziz Ki amesaini katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini mambo akawa ndivyo sivyo. Dakika za mwisho Simba wakacheza bao la mkono, ambapo bwana mpaka sasa hivi watu wengi hawaamini na watu wengi wamezidi kushangazwa na usajili huo. Sasa muda huu tunavyozungumza, Simba Sport Club wameweza kumtangaza tena mchezaji mwingine. Mchezaji ambaye ameweza kumtangaza bwana ni mchezaji kutoka bwana katika timu tunaifahamu inaitwa Raja Casablanca nchini Morocco. Bwana timu hiyo tunaifahamu bwana ni timu kubwa kwelikweli, timu ambayo bwana inafanya poa sana katika mashindano ya kimataifa. Nazungumzia klabu bingwa. Raja Casablanca ni timu ambayo ina historia kubwa sana hapa barani Afrika kutoka basi kule Morocco. Sasa mchezaji huyo amesainishwa katika klabu ya Simba kutoka basi katika klabu ya Raja Casablanca kule Morocco. Mchezaji huyo bwana anaitwa Walda na ameweza kukabidhiwa jezi ambayo ameweza kukabidhiwa, amekabidhiwa na Mohamed Dewji. Mohamed Dewji bwana amezidi kufanya mambo makubwa sana katika usajili wa klabu ya Simba ambao bwana amezidi kuweza kutenga pesa ndefu ambapo aliweza kutenga bilioni 2.5 kwa ajili ya usajili wa klabu ya Simba kwa ajili ya kufanya marekebisho ya kikosi cha Simba Sport Club, kitu ambacho bwana mpaka sasa hivi watu wengi sana wanajiuliza maswali, hizi pesa mbona ni nyingi kweli kweli kwa ajili ya usajili wa kibongobongo? Kwa usajili wa kibongobongo wamezoea bwana watu wanatumia bilioni 1. Sasa raundi hii bwana imekuwa ni bilioni 2.5, yani milioni 2,500, tofauti na hapo mwanzo ilikuwa milioni 1,000. Sasa hii bwana imekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii mpaka kupelekea baadhi ya wachambuzi wa soka kuweza kuchambua usajili wa Simba na kudai kwamba usajili huu bwana utatikisa kweli kweli katika michuano yote ambayo itashiriki Simba Sport Club. Unazungumzia kuanzia ligi kuu hapa ndani ya Tanzania pamoja na michuano ya kimataifa, nazungumzia klabu bingwa ambapo Simba Sport Club itaenda kukiwasha moto kweli kweli pamoja na Dar es Salaam Africans, ambapo Yanga mwaka huu bwana na yenyewe ndio imeweza kuingia katika mashindano hayo. Sasa uchambuzi huo wameweza kuichambua wakidai kwamba timu ya Simba Sport Club kwa sasa hivi mpaka tunavyozungumza, licha ya kuwa ipo katika kumi bora ya viwango vya klabu bora hapa barani Afrika, wameweza kudai kwamba itazidi kusogea mpaka kufika nafasi ya 4 kutokana bwana na usajili ambao wanazidi kuufanya na kuweza kutabiria mambo makubwa kweli kweli klabu ya Simba Sport Club katika msimu unaokuja katika mechi zake za kimataifa, na kudai kwamba itafika mbali kwelikweli, itafika robo ama itafika nusu au mpaka fainali kutokana bana na usajili ambao wanaufanya. Umekuwa ni usajili mkubwa kwelikweli, pia ni usajili wa kushtua. Sasa wewe kama mwanasoka mwenzangu, niambie una mtazamo gani kuhusiana na maoni yao ya wachambuzi, kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.